Kipotoshi, karibu sana Lexon.
Asante sana mzee baba.
Hivi
Ukubwa wa kutosha, Mungu ni mwema.
ndio ni mara ya kama ya 10 hivi kudondoka Lexon, au pengine itakuwa ni mara ya kwanza, na kwa Geita iko vipi?
Tuko vizuri mzee. Kwa huu mwaka nadhani ni mara tatu nakuja kukanda ziwa.
Ndio.
Safari ya mwisho nilienda ni Geita huko mbele nimesahau.
Sawa.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa Katoro hapo. Yes, kwa hiyo ni mara tatu.
Kupitia page yako ya Instagram kuna post ambayo uliweka ukawa umesema yule mshikaji ambaye unamtakia mabaya kila siku ndo tumaini pekee la mama yake, au sio? Baadaye tunakuwa umesema kwamba okay, baadaye ulienda na utabiri wa game. Mimi nijikite tu hapa kwenye ujumbe kwamba yule mshikaji ambaye unayemtakia mabaya kila siku ndo tumaini pekee la mama yake. Mimi natamani kujua wakati unaposti na kuandika ujumbe ulikuwa unalenga nini haswa? Ulitaka watu wote ambao wanamfuatia Kipotoshi kwenye page yako ya Instagram wajifunze nini?
Okay, hapo nilikuwa natamani kama mtu nimuelewa, ajifunze tu kwamba roho mbaya sio mchongo.
Yeah, for real.
Kwa kama kuna mtu yani unatamani pengine adondoke au asifanikiwe, ujue tu kwao anategemewa sana. Asilimia kubwa sisi vijana au wachekeshaji au wasanii wengi tumetoka kwenye hizi familia za kimaskini.
Ndio.
Na ukiangalia mimi kwa mfano pale Dar, asilimia kubwa ya wachekeshaji wote kila mtu anategemewa kwao.
Sahihi. Yeah, for sure.
Yaani ukianza kupiga hizo hesabu, yani ukimwongelea kila mchekeshaji, yani yeye kwao ndo tobo, yani kwamba huyu jamaa ataokoa familia.
For real.
Wakati huo sisi wenyewe kwa wenyewe utakuta wachekeshaji au watu tu wengine wanakukunjia tu bila hata sababu.
From nowhere yani.
Kwa hiyo yani unajaribu kumwombea mabaya mtu ambaye huko kwao wanamuombea sana, yani afanikiwe, yani yeye ndo.
Unamwambia yani afanikiwe, asaidie.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuonesha hiyo kwamba bwana, yani roho mbaya sio mchongo. Kama una uwezo wa kufanya mambo yako, wewe fanya tu.
Yeah. Nzuri sana hiyo. Kipotoshi, labda tuliruka tu, kuna swali nilikuwa natamani kwamba nikuulize. Unaweza kutusaidia kupanga, wewe ni shabiki wa Yanga sasa hivi kindakindaki na unaifuatilia vizuri. Unaweza kutusaidia kupanga, unajua kuna maneno mengi yanaendelea kwamba oh, huyu kocha wa sasa hivi kama timu ni kubwa hivi inamuelemea na watu wakubwa sana sasa hivi, design kama anashindwa kuwapanga na vitu vingine kama hivyo. Kwanza kabisa wewe unalionaje? Ni kweli kocha timu inamuelemea? Lakini pili, ungepata wasaa kutengeneza first 11 yako kwa wachezaji ambao sasa hivi wapo Yanga, ni kina nani ungeweka kuanzia namba 1 mpaka namba 11 pale?
Okay, sasa mimi bana kwenye hizi timu za Tanzania huwezi amini. Mimi Yanga sio kama ni timu ambayo iko damuni. Ndio maana hata ikifungwa siumii. Ila ukicheza Simba na Yanga nakuwa Yanga. Mimi timu yangu kabisa ambayo naipenda ikifungwa naumia ni Mbeya City.
Yanga ndio. Oh, wow, yeah.
Mimi Mbeya City naipenda kabisa kabisa yani.
Na naona pia namna ambavyo nawasupport. Yeah, for sure.
Sasa watu pengine wanahisi labda Mbeya City wananilipa sijui au hawaamini. Unajua ni ngumu sana kwa Tanzania kutokuwa na timu yoyote kati ya Simba na Yanga.
Na mimi hicho nakipenda. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanasema kwamba ifike sehemu, kwa sababu hizi timu kubwa zipo miaka mingi toka 35 si 1936 Simba, Yanga 1935 kama sikosei, basi tufike mahali ambapo tuanze kubeba timu za majiji ama ardhi ambako tunakotokea, ili pia zipate fan base na vitu vingine kama, kwa sababu tunaona wenzetu nje kama ni Manchester City hapa ndo sehemu yetu, tunai shout out na tunaipa nguvu ya kutosha, haijalishi Man United ndo alikuwa mkubwa. Kwa mimi hicho naungana na wewe. Then turudi labda kwenye swali tulipokuwepo juu ya kupata hicho kikosi, na utuambie kama kocha ana deserve ama deserve.
Okay, sasa mimi kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga na wajua kwa majina, position inakuwa ni ngumu.
Ah, okay.
Labda naweza nikapanga tu kwamba hivi kwamba labda golini kwa sababu namuona Diarra, sawa.
Ndio. Namba 2
Namba 2 kwa sasa hivi anapiga Israel Mwenda, sawa, anaweza kakaa.
Israel, yeah.
Namba 3 kwa sababu asilimia kubwa anaanza Boka, sawa, namweka. 4 ni wale wale, mimi natamani Jobu na Baka wacheze.
Na Baka, ndio.
Sasa hivi nyuma yao aanze ndugu yangu Azizi.
Namba 6. Ndio.
Huku pembeni nadhani atokee ni nani? Ni hivi ni
Namba 7 siku hizi wanaweza wakamweka Mzize, yuko ile Edwin John kama sikosea anaitwa.
okay, mimi natamani 7.
Hata Pacome sometimes anabadilika anaenda huko.
Hapa kwa mwacha chezee upande wa kushoto kule.
Tumwacha kule kule 11, okay.
Huku pengine ni huyu Chali, huyu Nzengeli sijui.
Bas Mzize, Max Nzengeli, okay.
Sasa sema siwajui ila nani hapa? Wako hao wawili kati ya Dumbia na huyu jamaa wa Kenya huyu nani?
Kuna Dumbia sasa hivi, kuna Kouma,
Abuya Duke.
Abuya. Alafu nani ikoje?
Inategemeana na game ikoje. Kwa mfano
Ndio.
Game ikihitaji kuchezwa zaidi au ichezwe, mi napenda pia aina ya mpira wa Sure Boy.
Mm. Mm.
Sema sasa okay, Sure Boy ana nafasi fupi fupi, sio ndefu.
Oh. Sawa sawa.
Lakini mmoja ya kiungo wazuri sana. Kwa hiyo hapo mbele sasa labda ndo huku Pacome
Namba 9 hapa.
namba 9 sasa hapo Yanga tatizo anabadilisha badilisha.
Kuna ndugu yetu Andy Boyeli sasa hivi, Mzize pia sometimes wanamweka pale, kuna Dube.
Mimi natamani aanze Mzize.
Ndio.
Alafu huku pembeni sijui ni nani anamalizaga huku. Tatizo mimi Yanga kule mbele sijuagi nafasi zao sana. Tofauti na Liverpool ukiniambia au timu yangu yoyote ile.
Sawa sawa, kwa sababu pia wanabadilishwa sana. Sawa sawa. Nzuri sana hiyo. Labda nje ya hivyo turudi dada nyumbani kule Kyela, au sio? Back in days uliwahi yani kwanza ulifeli darasa la 4, au sio? Na baadaye ukaona da hii sasa hii shule mbona kama mieyusho, ukatoroka hadi maskani. Ni kwa sababu tu bibi alikuwa kidogo akikudekeza dekeza, ndo maana sometimes ulikuwa unashindwa kuwa busy na mitikasi ya shule kiasi mpaka cha kufeli darasa la 4, au ni wewe tu mwenyewe ulikuwa na geng yako na wanao sometimes, ama pengine ni kweli kwamba kuna vitu ulikuwa unavikosa kwa sababu ndo hivyo wazazi hawapo, bibi naye ndo hivyo tu anajaribu kupull up ama kukupush na vitu vingine kama hivyo. Sababu ilikuwa ni nini haswa mpaka kuwa na matokeo mabovu darasa la 4 na mpaka kutoroka nyumbani? Na ulivyotoroka ulienda wapi ndugu yetu?
Okay, nadhani ni mtihani labda ulikuwa mgumu, ila hamna ambacho kilisababisha kingine hapo.
Mm. Mm.
Alafu sababu ya kutoroka nyumbani nadhani ni hiyo aibu.
Mm.
Mimi kwenye maisha yangu pia tukiamua kushindana, mimi sipendi sana kushindwa.
Mm. Mm.
Yaani mimi nikiamua kushindana lazima nishinde.
Oh, inabidi ushinde.
Yaani mimi kwa hiyo hata kwenye hii sanaa tunaifanya
Wow. Mm.
mimi nafanya tu, sishindani na mtu.
Mm.
Ila siku labda wakisema bwana haya ni mashindano, wachekeshaji wachukue wote wale, mimi nabadilikaga sana.
Mm.
Mimi kwenye sasa unajua mimi nilikuwa na wanangu kama watatu. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Lebuman
Mm.
Kanavaro sijui, hapo alikuwepo Bruno na mimi sasa.
Ndio.
Hao ndo tulikuwa wana.
Mm. Mm.
Yaani darasani tuko vizuri.
Ile gengeng darasani mnaishi wote mtaa mmoja au mko mnakutana class tu?
Wawili tunaishi mtaa mmoja, mwingine anatoka kijiji kingine. Kwa tuko vizuri.
Sawa sawa. Mm.
Alafu mimi nilikuwa monitor.
Mm.
Alafu kuna demu mmoja alikuwa anaitwa Mathe.
Eh.
Yeye alikuwa Montes ambaye walikuwa wanasema huyo demu wako si tuko la 4 sasa wadogo wadogo.
Ndio. Yeah. Mm.
Sasa mtihani ulipotoka matokeo kwenda 2005 sasa hiyo.
Mm.
Akafaulu Lebuman na yule demu yule. Mimi na Bruno wakasema tumefeli.
Mkafeli.
Hapo tuko wengi lakini na sisi mimi naongelea hiyo genge yetu.
Eh.
Sasa ile hali nikasema sasa tumefeli da. Sasa unajua sisi wanetu wengine ambao tunashinda nao mtaani wako darasa la 3 ambao ndo wanaingia la 4, itabidi tuwe nao.
Mm.
Wao walifurahi kinoma kwamba wamefeli au tutakuwa nao sasa.
Sawa sawa.
Sasa ile aibu mimi ya kusoma na madogo ambao nimewacha nyuma nikaona hapana.
Ukaona hapana mieyusho.
Kwa hiyo alafu cha ambacho kingine kiniongezea hasira, wale walimu walimuita mwenzangu Bruno, kuna swali walimpa alifanye.
Mm. Mm. Mm.
Alivyolifanya akapatia ile hesabu.
Mm.
Tabia kwa sababu wewe nenda pia darasa la 5. Kwa mimi nikabaki mwenyewe sasa darasa la 4.
Ah.
Kwa nikaenda kuwaomba walimu, bwana naombeni na mimi nipeni swali lolote lile nifanye.
Mimi naomba ni shift nisogee pia juu.
Walimu wakakataa.
Du.
Nikamwambia mjomba, mjomba akaenda kaongea nao wakazingua.
Mm.
Sasa kile kitendo kilinikata sana. Kwa sababu mimi nilikuwa na nili, yani unaona shule, nikienda shule mimi nilikuwa naenda kushinda darasa la 5. Mwalimu akija kufundisha atanikuta la 5. Ila majina naitika la 4.
Sawa sawa. La 4.
Sasa ile hali ikawa inanikata.
Hiyo shift uko unafanyaje? Au uko unaotea kwamba huu muda huu wa kwenda kuita majina au kuna wana wanakushtua?
Walikuwa wananiita kwa sababu nilikuwa naona tu mwalimu anaweza kutoka hapa kwenda hivi.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo nikaona hii mimi siwezi kusoma. Kwa siku moja asubuhi nakumbuka Januari hiyo 2005.
Mm.
Nikaamka Jumatatu, nikakusanya nguo.
Mm. Mm.
Kuna babu yangu niwahi kuendaga kukaa kwake 2002.
Mm.
Imagine ni zamani nilikuwa mdogo mdogo.
Sahi.
Sasa bibi na mama tulikuwa tunakaa wote nyumba hiyo moja na mdogo wangu na wadogo zangu.
Mm. Mm.
Kwa wao walijua nilivyoamka ile saa 12 najiandaa kwenda shule. Kipindi hicho kuna lambo hizo tunabeba madaftari kwenye lambo.
Mm.
Kwa hiyo nguo naweka huko najua labda ni madaftari.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilivyoamka nikanawa, hata sikuaga, nikasepa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia jamaa yangu mmoja yuko huko mbele tulikuwa nasoma naye. Nikamwambia bwana Vasco, utawaambia pale nyumbani mimi nimeenda sehemu fulani.
Ndio, ndio.
Huko ni mbali, maji niliondoka saa 12 asubuhi kwa mguu, nilifika saa 5.
Mm.
Hayo masaa 6 hayo natembea kwa mguu.
Imagine. Man.
Kijiji fulani kinaitwa Mabunga. Kwa hiyo watu wa Kyela wanakuwa naelewa kwamba kutoka kata Ikama hadi Mabunga pana umbali gani.
Mm. For real.
Ni mbali sana. Kwa hiyo nikatembea kwa mguu tena peku hiyo kipindi hicho 2000 2005. Kwa nikaenda huko. Basi nikakaa babu yangu kule akanitafutia uhamisho, nikaanza darasa la 4 tena.
Ukahamishiwa kule. Ah, upande mwingine.
Lakini kule haikuwa noma kwa sababu darasa la 4 kule hata hakuna anayenijua.
Anayekufahamu, yeah.
Lakini nikakutana na wana wengine wakubwa kabisa, wengine umri wamenizidi na wao walifeli wako darasa la 4 kwa fresh maisha kaanza.
Geng geng tu maisha yakaendelea. Nice. Na ukaenda vizuri mpaka darasa la 7 na ukafaulu.
Na nilikuwa napiga sana kwa sababu darasa la 4 nilikuwa na akili sana kwa sababu si nimerudia.
Umerudia, yeah, for sure. Vizuri sana. Hiyo nzuri. Form 4 pia. Baada ya form 4 uliamua zako kwenda chuo cha kusomea uandishi wa habari na utangazaji. Ndoto unajua huwa tukienda kusoma tunafundishwa kila kitu. Lakini baadaye Mungu unashangaa tu utajikuta mtu ni mtu wa picha, hata kama mwanetu Joe Truth hapo nyuma ya kamera. Kuna mtu mwingine atapenda magazeti, mwingine mabillboard, utakuta anaanza kuwa mkali wa magraphics, mwingine utakuta anataka mic lakini upande wa burudani kama hivi, mwingine kusoma habari.
Kweli.
Wewe ulikuwa unajitizama wapi haswa na ni nini kilikuvutia mpaka ukaamua kwamba ngoja nikasomea uandishi wa habari baada ya form 4?
Okay, mimi nilipofika form 3 mwishoni nadhani akili yangu ilianza kukua kwa sababu mimi nilikuwa nasomeshwa na bibi na mama sometime na mimi mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Yani mimi kuna muda nilikuwa najilipiaga ada wakati nasoma.
Ada mwenyewe, yeah. So ilikuwa ni kwamba atakayewahi kupata mpunga ana clear.
Sasa unajua nilikuwa nasoma shule ya kata.
Mm, mm.
Sasa nilikuwa naona namna ambavyo utakuta umefukuzwa shule, yani ada ya kata ni ndogo sana.
Yeah, for sure, 20,000 by then.
Ukijumlisha vitu vingine vingine hivyo inakuja labda 70 na ngapi, 80,000, lakini kuilipa hiyo hela ilikuwa ni kipengele kikubwa.
Mm.
Nikasema da, sasa hawa wanaonilipia mimi, kwa sababu nilikuwa naona bibi yangu ni mzee, Maza alikuwa na umaumwa kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Sema hawa watu mimi nikisema nikomae niende form 5, form 6, sijui chuo mwaka wa kwanza wa pili, sijui nije nipate ajira tena nianze kuwasaidia wao.
Mm. Nitawachosha. Mm.
Watakuwa wameenyeka sana kuzipata hizo hela, kama tu huku tunateseka hivi.
Mm. Itakuwaje hapo mbele?
Kwa hiyo mimi nilipofika form 3 nilikuwa sitaki tena kuja kuendelea na shule. Yaani kwamba nikifika form 4 nikimaliza natafuta kazi kwa vyovyote vile ili nije niwasaidie.
Hawa ndugu zangu bibi na mama.
Kwa hiyo alafu kingine ambacho kilikuwa kinanipa uvivu nadhani mimi kwanza nilipofika form 3 kuingia form 4 nilikuwa sitaki tena kuja kufanya kazi ya kuja kuvaa sare au kuja kuamka asubuhi kwenda kazini tena.
Mm.
Yaani mimi
Nilikuwa na interview yako moja unasema uko unapenda kuwa free.
nilikuwa napenda kama hivi, unaniona hivi? Hivi ndio nilikuwa napenda.
Eh. Safi.
Kwa nilikuwa najaribu kuwaza kuja kufanya kazi ambayo aidha kama ni ya serikali lakini sinifanye nivae sare au niamke asubuhi tena kwenda kazini, kwa sababu nilikuwa napiga hesabu.
Mm. Mm.
Yaani mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka form 4 navaa sare, naamka tena asubuhi tena nije niajiriwe tena nivae sare tena niende kazini tena asubuhi.
Mziki asubuhi yani daily, eh. Mbio hizo hizo. Hapana, it makes sense.
Nikaona maisha haya mimi kwa kweli. Yaani kabisa mpaka nikamwambia mwalimu wangu wa commerce na bookkeeping.
Eh, eh.
Nikamwambia teacher, mimi sasa hivi niko hapa hapa, nikipata kazi hata kama unanipa 300,000 nitaacha shule.
Mm. Mimi naenda. Safi.
Teacher alishangaa sana. Kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kabisa hizo mbanga. Kwa hiyo nilikuwa naona shughuli ambayo naweza nikawa free.
Eh. Mm.
Cha kwanza serikalini niliwaza upelelezi.
Mm. Safi.
Nilikuwa naambiwa upelelezi
Ni watu ambao wako kiraia raia tu wanajichanganya tu.
unajichanganya na walaia tu huko, unapeleleza maisha ya watu.
Kwa hata ukaamua tu kuwa mlevi kwa sababu kuna sehemu nafukuzia hivyo sahihi.
Nikasema sasa huu ndo mchongo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuwa mpelelezi.
Mm.
Yaani huwezi amini nilikuwa nafanyaga na vitu vingine shuleni huko vya kipelelezi, yani
Vya kupeleleza peleleza. Hapo sasa ukuta upeleleza mahusiano ya wenzio darasani au mitikasi ya walimu, ilikuwa ni michongo ipi haswa ilikuwa?
wewe. Hata mtaani na shuleni kuna blaza mmoja hivi alinipaga dili la kumpeleleza manzi yake, yani mpaka nimjue anaendaga wapi.
Mm. Eh? Kwa ukawa unamuingia na boda au kwa
Hivyo hivyo baiskeli kijijini sasa. Kwa yani nilikuwa nafanyaga hivyo vitu.
Ndio ndio. Na info ikawa unapeleka na zimenyoka.
Kabisa.
Malipo yake yalikuwa au mwanao tu yani.
Sasa madogo ni bigi tu, unakuta anakupa 10,000 wiki hili, mwingine anakutoa misosi, yani anakuachia baiskeli yake wiki nzima.
Eh. Sister alikuja kujua unampeleleza?
Hakujua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa natamani hiyo ya kwanza ya serikalini, lakini sasa huku mtaani ni kwa sababu nilikuwa naangalia sana TV, kusikiza radio, kwa nilikuwa natamani sana kuwa mtangazaji.
Mm. Mm. Ndio ndio. Sawa sawa.
Niwe mtangazaji kwa sababu nilikuwa naamini nikiwa mtangazaji free, yani naweza kuvaa vyovyote, either
Mm. Utakuwa free. Eh. Ulifurahisha siku moja sema kwamba unaona hata mtu anaweza akavaa kivesti tu. Kala kaushi afu
unaweza yani okay, nilikuwa sasa sijui huko kumbe kuna hao pia watu wasoma habari wana
kwamba inabidi uwe msafi nini na nini, ule maoutfit.
lakini entertainment nilikuwa naiona kabisa kama ni sehemu ambayo inaweza kanifit.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa natamani utangazaji au kuwa host au MC tu kwenye haya
Mm. Maharusi labda au shughuli shughuli labda ma event kwenye maklabu.
mananili ma event ya wasanii haya.
Yeah.
Hizo ndio shughuli ambazo nilikuwa nazifanya.
Uko na wish kuja kufanya, ndio.
Ndio maana nikaenda kusomea journalism.
Safi.
Ila kwa kweli mimi kazi za serikali kipengele kilikuwa ni hapo kuamka asubuhi.
Mm. Hapo tu kwamba kuamka asubuhi. Sawa sawa. Hiyo nimekupata vizuri. Labda turudi nyuma tena na tukiwa tuko mwishoni mwishoni kabisa. Uliwahi kuwa unaandika hizi jokes toka huko, nafikiri ni O level, eh? Kama sio primary, ilikuwa ni secondary. Sasa huo mwamko ulikuwa unatokea wapi? Yani kwamba unajua mtu mwingine huko shule madogo anaishia tu kuchekesha tu kwamba akiongea anachekesha watu, labda anakuwa tu anatunga kichwani. Wewe mpaka ukaanza kuandika, yani kilikusukuma nini mpaka ukaanza kuchukua kalamu na karatasi kuanza kuwa unachora?
Okay, nyuma nilikuwa siandiki jokes.
Mm.
Nilikuwa naandika stories za kuja kuigiza. Unajua mimi akina Tini White, unaona movie zao zile? Zile ndo zilikuwa naziangalia angalia Tini White vile na Lingo.
Mm. Sasa kina Ringo, ndio.
Sasa nilikuwa natamani siku moja na mimi niwe naigiza movie ambazo mnaongea lakini zinachekesha.
Siku moja uje ufanye hivyo, ndio.
Lakini baada ya kuangalia kidogo Cheka Tu, nikaona mfumo wao namna ambavyo wanaongea ni vitu ambavyo vina make sense.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana na mimi nikaanza kuandika. Lakini mwanzo nilikuwa naandika kitu ambacho ni story kabisa ambayo unaiona inatoka hapa inasisimua.
Mm. Mm, inaenda
Yaani story kali. Nyuma kabisa wakati niko Cheka Tu nilikuwa naandika story WhatsApp, naweka status, utakuta story watu wakawa wanazipenda.
sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye jamaa mmoja, dada mmoja akaniambia fungua group la WhatsApp, watu wanalipa.
Mm. Mm.
Na watu wakawa wanalipa kabisa. Hiyo ni 2020 na ngapi, sijui 22 hapo.
Wow.
Yaani naandika story huko WhatsApp, watu wanazisubiri, wanasoma kali kabisa.
Safi.
Kwa hiyo nadhani tu ni hicho kipaji. Alafu mimi shuleni pia yani nilikuwa nikiongea watu wanacheka tu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ipo tu by nature yani.
Safi sana. Una maanguko mengi sana na kuamka, kuanzia kuanguka unajua darasa la nne kuna mtu akisikia tu ulifeli anashangaa kidogo, inamshangaza, lakini ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu tu pengine katika namna kukutengeneza wewe. Ukatoka hapo ukaja ukaanguka tena, ukaona hizi ada hizi ni ngumu sana, ukaamua tu ingie upande wa pili. Umetoka hapo, umetoka redio uliokuwa ukifanya kazi kuanza kwenda Dar es Salaam pia kwa ajili ya kwenda kuigiza, I mean kwenda kufanya stand up comedy pia, ukakutana na changamoto mbili tatu kwa bro ulipokuwa ukiishi. Baada ya kuwa unaona kwamba unachelewa kurudi, ukaona sisi kama una disturb na vitu vingine kama hivyo, ukaamua tena kurudi zako Mbeya, ukajipanga ndo ukarejea tena. Spirit iliyokuwa inakufanya kwamba unakata tamaa unaamka, kwa kijana ambaye anakuangalia sasa hivi, ungependa kumwambia nini
Okay.
juu ya kutokukata tamaa?
Kitu ambacho nimejifunza sema ni vile hivi vitu vinatokea, vinatuumiza, lakini tunakuwa hatujui mbele yake.
Mm. Mm. Mm.
Kitu chochote ambacho kinatokea kwenye maisha kinakuwa na sababu kubwa sana.
Mm. Mm.
Sema sisi tunachukulia reaction ya muda huo inatuumiza.
Mm.
Mimi naamini ningekuwa nimefaulu pengine form 4 kwenda form 5 au hata hiyo darasa la 4, au nadhani nisingekuwa sasa hivi hapa.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nakumbuka washikaji zangu wote wengi, asilimia kubwa ambao nimesoma nao ambao wamefaulu.
Mm. Na wakawa na faulu. Mm.
Okay, sio kwa ubaya, lakini okay, wengine ambao walifeli, kwa mfano kweli nilikuwa nakaa Mabunga, wengi sana wameoa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nikienda sasa hivi mpaka watu wengine wanashangaa kama nilisoma nao.
Sawa sawa.
Nadhani na mimi ningekuwepo kule sasa hivi pengine ningekuwa nishaoa hivyo vitu.
Ungekuwa na family, watoto wawili watatu wanne. Mm.
Sasa mimi baada ya kufeli nikahamiaga shule nyingine huko, nikaa najichanganya na watu wa kutoka mjini.
Mm.
Kwao nikaa napata connection ya kila mjini huko, alafu baadaye yani nikaja kugundua kumbe hivi vitu vinatokea kwenye maisha vina sababu yake.
Mm.
Sema sisi tunakuwa hatujui kwa muda huo. Kwa hiyo unalalamika tu, hii Mungu yani hapa hajanioa hivyo, lakini kumbe baadaye vinakuja kukupa matokeo mbeleni huko. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye maisha yangu kwa kipindi hicho kilikuwa na sababu zake, na zingine naziona kabisa kwa kipindi hiki.
Sahihi. Sahihi. Safi.
Zinatufanya tuwe strong sana.
Safi. Ruge Mutahaba aliwahi kuwa